Mahakama ya Hakimu Mkazi Manyara imemwachia huru aliyekuwa mwendesha mashtaka wa mkoa wa Manyara Mutalemwa Kishenyi aliyekuwa akikabiliwa na tuhuma za kuomba na kupokea rushwa ya shilingi milioni 5 baada ya upande wa mashtaka kushindwa kuthibitisha mahakamani. Akitoa hukumu hiyo, Hakimu Elimo Daniel Massawe amesema kuwa mahakama imepitia ushahidi wa pande zote mbili na kujiridhisha kuwa mwendesha mashtaka huyo hana hatia kama ilivyodaiwa awali kuwa alipokea rushwa kutoka kwa mfanyabiashara Gaspar Mlai kwa lengo la kumsaidia mfanyabiashara huyo ambaye aliwahi kuwa mmoja kati ya wakurugenzi wa kampuni inayozalisha vinywaji vikali mkoani humo iliyokuwa ikikabiliwa na mashauri ya masuala ya kodi.
Naitwa Wakili Tadei Lista. Leo tulikuwa tunapokea hukumu ya mahakama kwenye kesi inayomhusu aliyekuwa au ambaye ni mwendesha mashtaka au mkuu wa mashtaka mkoa wa Manyara, ndugu Mutalemwa Kishenyi, ambaye kama mnafahamu kwamba alifikishwa mahakamani kwa makosa ya kutuhumiwa masuala ya rushwa na hususan swala la kupokea rushwa ya kiasi cha shilingi milioni 5 kutoka kwa wakurugenzi wa kampuni ya Mati Super Brand. Kesi imeendeshwa na uzuri mahakama iliteua hakimu mwingine kabisa kutoka nje ya mkoa wa Manyara, kwa maana ya kanda ya kati, hakimu wa mahakama, hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya mkoa wa Singida, Mheshimiwa Massawe. Tumeendesha kesi kwa wiki mbili mfululizo na leo mahakama imetoa hukumu. Na katika hukumu ambayo mmeisikia, upande wa mashtaka walikuwa na mashahidi kama watano na vielezo kama 6, wakati upande wa utetezi ulikuwa na mashahidi wawili na vielezo kama 9. Lakini mwisho wa siku mahakama imefika mahali pa kuona kwamba hizo tuhuma ambazo zilikuwepo na hayo mashtaka ambayo yalikuwa mahakamani, mwisho wa siku yameshindwa kuthibitishwa na upande wa mashtaka kwamba ni kweli. Na mwisho wa siku mahakama ikaamua kumwachia huru mteja wangu dhidi ya mashtaka ambayo alishtakiwa nayo.
Mimi naitwa Martin Makani, ni mwendesha mashtaka wa TAKUKURU mkoa wa Manyara. Leo tumekusanyika hapa mahakamani kwa ajili ya hukumu ya ndugu Felix Mutalemwa Kishenyi ambaye kimajukumu alikuwa ni mkuu wa mashtaka mkoa wa Manyara. Mimi kama mwanasheria, uamuzi wa mahakama unapotoka lazima niupokee katika hali tu ya kawaida sana, kwa sababu tumezoea kupokea hukumu za aina mbalimbali. Whether ameachiwa ama hajaachiwa, sisi kwetu tunaona haki imetendeka, kwa sababu ilikuwa ni haki aidha kuwa convicted kama ushahidi uko strong, au yeye kuachiwa huru kama ushahidi wetu umeacha mashaka mashaka. Kwa hiyo mimi kwa sasa hivi uamuzi wa mahakama nimeupokea, kwa mahakama imetenda haki kwa namna ambavyo imeona.